Kwa jina naitwa Ochu Kiota. Mimi ni makeup artist, makeup special effect, lakini pia ni costume designer na production designer. Katika filamu hii ya Fumbuo nimeshiriki kama costume designer, lakini pia production designer au art director. Changamoto nimekutana nazo, lakini kwa changamoto ambazo nimekutana nazo ni changamoto za uhitaji wa seti. Kipindi ambacho seti inahitajika ni kipindi hicho hicho ambacho watu wanatakiwa kushoot. Kwa hiyo bado seti haijafanyiwa kazi, lakini pia seti hiyo hiyo inayotakiwa kufanyiwa kazi inatakiwa iwe imekamilika kwa muda husika, kwa sababu pia imechelewa, kwa sababu mimi pia nimempokea mtu katika hiyo nafasi. Kwa hiyo nimelazimika kuwa nacheza pati mbili kwa wakati mmoja, kwa maana pati ya pili nimeipokea katikati ya safari. Kwa hiyo nikawa na changamoto hiyo, huku inabidi niwavishe watu, lakini pia huku ni design location ambazo zilikuwa bado hazijakuwa zimedesigniwa. Kwa hiyo kwangu hiyo ilikuwa ni changamoto, lakini nimepigana nayo kwa uwezo niliofikia 60% kama sio 70%, na kwa msaada wa vijana wangu ambao pia nipo nao katika production. Kizungumzia filamu hii ya Fumbuo, kwa upande wangu nilipokea kwanza, nilipokea script nikasadiki kusema pia nitashiriki kwa sababu ya maudhui yaliyokuwepo na utofauti pia. Mi pia ni mtu ambaye napenda tofauti sana katika filamu. Yaani picha filamu napenda kuiona kwenye script kwanza kabla sijaiona. Kwa hiyo nilivyoenda kuisoma script na nilichokuja kukiona wakati tunashuti, nimekuta ni kitu ambacho ndicho nilichokuwa nafikiria. Kwa hiyo nilisema kama sitashiriki, basi inawezekana siku nitakayokuja kuangalia nitakuwa nimejipunguzia maksi 80%, kwa sababu picha niliyokuwa nayo kichwani na picha ninayoona kwenye script imenishawishi pia niweze kushiriki. Kwa hiyo nilishiriki kutokana na picha iliyokuwepo katika kichwa changu na ubora wa script. Kwa hiyo Fumbuo kwa upande wangu ilikuwa ni filamu ambayo imenivutia na nimependezewa nayo. Filamu hii ya Fumbuo utaitazama kupitia katika kingamuzi cha DSTV channel namba 141 Maisha Magic Movie.